Zama zake zimeshapita Haji, lakini kupita kwa zama zake amechangia kujishusha mwenyewe, kwa sababu nilisema before Haji, angalia previous alivyokuwa Simba, akajiona yeye ni mkubwa kuliko Simba, matokeo yake akawa vile. Nilikwambia siku moja hizi brand mbili Yanga na Simba hakuna mkubwa. Yaani ni Yanga kwanza, Simba kwanza, afu wengine ndo mnafuata. Iwe ni tajiri, iwe ni fancy ya aina yoyote. Sasa wewe ukishajiona mkubwa, matokeo yake ndo yale. Kwa hiyo Haji kupotea kwake mwenyewe, sababu asimtafute mchawi, ni yeye mwenyewe. Wakati yuko Simba, ukubwa wake anavyojiona, kagombana na Babla. Mwanamama huyo mwenye CV yake kubwa tu. Mwanamama ambaye kajuana na Mo, sio kwenye mipira tu, kwenye biashara. Yaani Mo kamchukua kwenye biashara na kazikuza.
Imekuwa taarifa ya naweza nikasema ni surprise kwa lugha ya Kimombo. Watu hawajatarajia Young Africans kuhama kwenye uwanja ambao walikuwa wanafurahia zaidi matokeo kutoka pale. Kulikoni? Nini umekiona cha mno sababu ambayo imepelekea Young Africans kuhama pale?
Nafikiri kikubwa kuna fitina ambazo zipo. Uongozi katika shura ambao walikaa juzi wameona kwa kina, na sisi mashabiki mafans hatuna budi kuwapinga viongozi wetu. Umeona bwana, walichokiona wanasema semwao yapo, yasipokuwepo basi yanarejea. Umeona bwana. Kwa hiyo kubadilisha uwanja ni jambo jema pia, ni football. Yes.
Umezungumza kuna vitu ambavyo uongozi umeviona baada ya vikao ambavyo vimekalika. Kwenye hivyo ambavyo wameviona, tuambie wewe uliona lipi ambalo unaona kabisa sababu ya Young Africans kuhama?
Mimi kikubwa sijaona sababu kubwa ambayo ya kuhama, lakini siwezi kupingana na viongozi wangu kwa sababu haiwezekani kwa game mbili tubadilishe uwanja. Umeona bwana. Kwa hiyo wao kama wameenda far zaidi, wameona vitu ambavyo sisi hatujaviona, basi hatuwezi kuwapinga, tunafuata kokote tunakipiga.
Wanajiuliza kwa nini ni KMC na sio Meja Isamuhyo?
Meja Samuels, unaona ulikuwa una matatizo uwanja una mabonde mabonde, sijui kama umeshamaliza kurekebisha. Lakini KMC pitch iko vizuri.
JKT wanacheza pale na mabonde mabonde hayaonekani kaka.
Sasa hivi ama
Wanacheza sasa hivi Meja Isamuhyo.
sijajua kama wamemaliza kurekebisha, lakini huo uwanja ulikuwa una shida ya pitch. Umeona bwana, that's why kipindi kile tulikuwa tunaomba, tunafikiri tucheza game fulani ikawa mbovu sana pale. Kwa hiyo KMC uko vizuri ule uwanja. Yes.
Umevutiwa na Young Africans kuhamia pale?
Nimevutia, siwezi kupinga shehe. Sisi tunakipiga kokote. Mimi nimesema kwa rai yangu mimi kama mimi, hata Azam nilikuwa sioni sababu ya kuhama, lakini kwa sababu uongozi umeamua, no problem, tunaenda kokote. Umeona bwana.
Ulikuwa huioni sababu ya kuhama na unasema kuna sababu ambazo viongozi wameziona wao.
Yes.
Kwenye hizo zinaandana na zile video ambazo zilitolewa kuonyesha viashiria vya imani zisizokuwa stahiki, lakini bomba za sindano ambazo wengi mpaka hivi sasa hawajui majibu ni yapi.
Bomba za sindano nimeshazijibu Jafet. Nafikiri bomba za sindano Jemedari alitukosea sana na hata mwenyewe nafikiri anajutia kwa alichokifanya, lakini pia nilisema TFF kupitia CAF wana sheria zao za kuweka watu wawili kuchunguza mechi kuhusiana na hayo madawa before ya game kuchezwa, lakini yule mwandishi kazipeleka before ama sijui ni after. Umeona bwana, ameleta taharuki ambayo ukiangalia inalalia upande mmoja. Lengo lilikuwa ni kutuchafua, umeona bwana, au sijui ni kutukashifu au kutufanyaje au kutudisqualify. Anajua mwenyewe alichokifanya. Lakini pia nikija kwa swali lako la pili ulilosema, binafsi mimi kubwa ambayo nimeliona la uwanjani ni hujuma ambayo inaonekana inafanyika na Azam pamoja na Simba kutuhujumu sisi kupitia ule uwanja
Hujuma inayofanywa na Azam kwa kushirikiana na Simba.
na Simba kutuhujumu kwa matokeo Yanga anayoyapata.
Kivipi kaka?
Wameona sisi sasa hivi tunaenda game ya ngapi hatujafungwa, wameona sababu mtu tumpoteze namna gani, watufanyie hujuma ambazo wameona watufanyie.
Sasa Simba anahusikaje ikiwa anatumia uwanja wa KMC na mechi zake zote hajaukanyaga uwanja wa Chamazi Complex?
Simba wana watu wao na tunawajua ambao wanawatumia wanakuja kwenye game zetu. Juzi tulikuwa tunafanya uchunguzi na tumewaona. Siwezi kuwataja hapa, lakini time ikifika nitakutajia kina nani. Wapo kama wanne watano hivi.
Godi Yanga huwa anaonekana KMC kwenye mechi za Simba Sports na huwa tunafanya mahojiano naye, ndio mwenyekiti wa wahamasishaji wa Young Africans.
Influencers.
Uwepo wake kwenye uwanja unaathiri vipi Simba kupata matokeo?
Godi Yanga ni mtu wa michezo, umeona bana, uwepo wake yeye tofauti na ambao nawasema. Hao ambao nawasema ni tofauti. Nikikuonyesha ni hawaonekani nadra hata kwenye media. Huwezi kuwaona wanaongea ongea ovyo ovyo.
Sasa ukimtaja Godi Yanga au ukinitaja mimi, mtu ambaye anaonekana kwenye ground, anaonekana kwenye event tofauti za michezo, kwa hiyo huwezi kuniwekea shaka.
Umewaona uwanjani Chamazi, walikuwa wakifanya lipi ambalo lilikushtusha ukahisi ni sehemu ya Young Africans kuto kupata matokeo mazuri?
Sasa ikifika muda wake nitakwambia hujuma za namna gani na hao watu wanafanya nini. Wapo kama wanne watano hivi hao watu. Na wanakaa engo tofauti tofauti.
Wanakalia matofali,
Wanakaa engo tofauti tofauti kwenye ground.
wanakaa kwenye viti ambavyo ninyi mnakalia.
Kwenye viti.
Wasiwasi wako unakuwa wapi Juma?
So wasiwasi, tushafanya assessment, tushajua wanachokifanya. Nimekuambia time ikifika tutakutajia hao watu.
Kwamba A, B, C, D wanahusika kwenye 1 2 3.
Yes. Unajua Yanga sio mtoto mdogo. Mambo yote wanaofanya kuhama uwanja Yanga, Jafet wanakuwa ujiulize. Kwa nini Yanga anahama Azam? Je, anaogopa pichi? Kuna mambo washafanya uchunguzi, kajiridhisha sasa wao ikafanya hivyo. Sio jambo dogo kwa sababu kama quality tunayo ya wachezaji. Umeona bwana? Tunakimbia uwanja, tunakimbia nini? Kuna mambo sisi tunayakimbia.
Viashiria Juma vya kujua unafanyiwa baya, pengine na wewe ulikuwa unafanya baya kwa wenzako. Kwa hiyo dalili zikikurudia inabidi ukimbie, ndivyo ilivyo.
Hapana. Ubaya wa Yanga sisi, si mwasikia Simba wanasema mwaka huu na sisi tunaroga. Yaani wanajishtukia mpaka wanasema zaidi kwamba tunaroga. Na kweli wanaroga. Kwa hiyo dhana yao kwamba sisi tunaroga, tunafanya. Bora ufanye mambo mengine kimya kimya kuliko kuweka ile dhahiri shairi. Kwa hiyo wanaoyafanya sisi tushagundua na ni utoto vile vile. Kuna baadhi ya waandishi wanawatumia na kuna baadhi ya wachambuzi wanawatumia.
Mzigo mkubwa mmekuwa mkiwabebesha sana wachambuzi, waandishi wa habari, kuonekana wanatumika sana kuzisaidia hizi timu kupata matokeo. Mchango wao uko vipi kwenye timu kupata matokeo? Yaani mwandishi akisifia Young Africans ndio inakuwa sababu ya yeye kupata Young Africans kupata matokeo.
Hapana Jafet, mpira umebadilika kwa namna kubwa sana. Nchi hii sasa hivi ina wachambuzi wengi, ina walimu wengi wa mipira japokuwa hawana hizo qualifications za mpira. Ukiangalia leo kuna mwandishi alafu kuna mchambuzi, lakini kuna mwandishi yeye mchambuzi, yeye kocha, yeye referee. Sasa hii sio sawa. Ukiangalia zamani, angalia uchambuzi wa kina Dr. Ricky. Juzi kati nafikiri aliwahi kuhojiwaga hapa akawa anatoa tathmini yake ya kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya wao uchambuzi na wachambuzi wa sasa hivi. Unaona kabisa tofauti. Uchambuzi wa kina Dr. Ricky tofauti na wachambuzi wetu wa sasa hivi wanaendana na miemko ya timu. Timu ikiwa na upepo mzuri nao wanaenda hivyo hivyo. Hawafanyi vitu ambavyo kana kwamba wamesomea hivyo vitu. Umeona bwana?
Vitu vya kina Mwalimu Kashasha vile hatuvipati.
Hauwezi kuvipata tena. Umeona bwana? Ni sawa sawa kama watangazaji. Kipindi kile akina Juma Nkamia, akina Chazi Hilali walikuwa na ladha yao, japokuwa sasa hivi wanawasifia vijana, japokuwa kuna vitu wanaonekana kabisa huyu mchambuzi huyu au mtangazaji huyu ni Simba huyu, lakini kipindi kile akina Chazi Hilali akina Juma Nkamia huwezi ukawajua. Ana mpaka anamaliza mpira ili umjui yuko neutral kabisa.
Sasa umedai Juma kwamba Azam akishirikiana na Simba Sports wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinakuhujumu wewe kwenye matokeo.
Sasa kuna changamoto kubwa.
Umemfuata eneo ambalo yeye toka mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tabora amecheza uwanja wa KMC. Hauoni unaenda kujidumkiza kwenye matatizo zaidi kuliko kule ulipokuwa?
Alikuja msemaji wao hapa akatamba sana. Na mimi nimeomba ombi klabuni, tukianza mechi za kimataifa hapa msemaji wetu na sisi atafika hapa. So atakuja na kuahidi mimi anakuja.
Atakuja swali, atakuja Ally Kamwe stesheni?
Atakuja, nimeshapeleka hiyo request na imeshakubaliwa.
Kwa nini mpaka upeleke request? Yeye haoni sababu ya kuja stesheni?
Kila kitu kina mandate yake, hata kina Kisugu waliombwa hapa. Umeona bwana? Tulia. Ushahidi ninao. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nimepeleka request, atakuja.
Stesheni ni sehemu ya mpira, stesheni kuna wadau wa mpira, stesheni kuna wahamasishaji wa mpira.
Tena kubwa sana.
Hawalazimishi kufanya hivyo, ni mapenzi yao. Kwamba siku zote hajaona umuhimu wa kwamba ipo haja ya kuja stesheni kuzungumza na wanayanga akiwa stesheni.
Kama aliona umuhimu basi mimi nimemuwahi. Ndio maana nimesema nimepeleka request, umeona bwana, na itafanyiwa kazi, atakuja. Mimi si ndo nakuahidi kupitia nani Wisport, atakuja. Lakini pia
Linakuuma pengine kumuona, linakuuma pengine labda kumuona Ahmed yupo na wewe umekaa jirani yake na anazungumza na wanasimba.
hapana. Hapana. Kwanza nimeona faraja kwa sababu maskani yetu upambanuo mpaka Mediari anakuja hapa ni jambo jema, lakini pia kilichoniuma safari ya kwanza ilikuwa sinaenda feri kuchukua samaki.
Safari ya pili sasa Ahmed yupo hapa. Safari ya kwanza alikuja hapa ilikuwa mechi kuelekea mechi za kimataifa.
Ndio alikuwa anaelekea feri.
Alianzi no, ilikuwa ni shughuli hapa tu.
Jafet labda hujui, alikuwa anaenda feri. Sijui umenielewa bwana. Hii second time. Na unajua mimi shehe wangu. Nasemaje, nilichokuwa naumia mimi au nilichokuwa kimenichoma mimi kutamba hapo, sababu mimi kanikashifu mpaka ndevu zangu shehe. Hoja msikia ananiambia ataninyoa ndevu. Sijui umenielewa?
Sasa ulikaa karibu yake kufanyia
Sasa nisikie nikae wapi wakati ndio maskani yangu? Yes, ndo mgeni nimemkaribisha hapa.
Ukiwataja malegend wa hii maskani mimi ni kaongea.
Afu na ile nyimbo mtoto kautaka, yani inawekwa hapo.
Gamondi anaimbaga hii.
Unajumlisha na Yanga unaifungaje?
Gamondi anaimbaga hiyo nyimbo hiyo. Kwa hiyo kuna mambo kaongea vizuri, lakini kuna mambo amejisahau. Nafikiri sijui macho ya watu au kadamnasi au zile media ambazo zimejaa, katoa mpaka siri ya kambi.
Au furaha iliyopita.
Katoa mpaka siri ya kambi. Sasa Yanga tunaenda kwenye short term. Shehe tukatakaporudi kama mnyama kajeruhiwa.
Hapo mnarudi klabu bingwa.
Nakwambia kama mnyama kajeruhiwa.
Huyo mnyama Simba.
Kwa sababu ukitaka kujua Yanga ni babu kubwa, angalia gemu mbili tutaruki nchi nzima. Kwa sababu kile kikao cha juzi media zote kwa sababu ya Yanga shehe wangu. Yaani anawaambia watu nakuja station kuja kuwasimanga Yanga.
Si kama nyie, yani yeye anachofurahia ni nyie kudondosha.
Kweli una akili kweli wewe? Yaani kwa gemu mbili si kawaida shehe. Man City imepoteza gemu nne kule kwao. Mbona ni kawaida tu.
Pengine utaratibu huu ambao sisi tunao huku wao hawana.
Sasa ndio ujue kama Yanga ni babu kubwa. Kama gemu mbili mtu kapoteza, ina maana huyu inaonekana sio kawaida yake kufungwa hivi, kwamba tumwekee pati au tumwekee nani, tumwekee masimango, ndio yale ambayo umeaona juzi. Lakini amepitiliza, katoa siri za jeshini, katoa siri za kambi, matokeo yake kuna vitu tumevichukua, tunavifanyia kazi. Hiyo comeback inaokuja shehe, utakuja kuniambia.
Ubaya ubwela umeshauona sasa, ubaya ubwela.
Ubaya ubora nilikwambia juzi, maana nilijua masiala.
Ila unauona kweli kweli.
Lakini nilivyosikia, kwa sababu huyu mlopokaji nilivyosikia bwana anasema tunaloga, nikajua hivi mtu mzima mwenzako unamtishia kuloga kufanya nini?
Kawaida.
Lakini yalotokea kule nani Chamazi, nimeona kweli. Ndio maana tumekaa shura mzee.
Ubaya ubwela.
Shura ya kwanza ya viongozi, kuna shura nyingine ya watendaji. Tukitoka hapo mzee,
Nasoro amezungumza kumaliza kuhusiana na mwanachama mwenzenu Haji Sunday Manara.
mama yangu. Bwana, unaniruhusu niongee?
Nakuruhusu. Kwa sababu ni mwanachama mwenzako.
Mikoi utanisamee bwana, nimeruhusiwa kuongea. Haji sijui ana nini rafiki yangu.
Yaani mpaka unasikitika
Vibaya mno kwa sababu wanasema amini amini aminiki. Na Bugatti kama Bugatti sasa hivi ishakuwa nini? Volkswagen nani anaifahamu? Yaani kama Bugatti sasa hivi ashakuwa Volkswagen kwa sababu gani? Zama zake zimeshapita Haji. Lakini kupita kwa zama zake amechangia kujishusha mwenyewe. Kwa sababu nilisema before Haji, angalia previous alivyokuwa Simba, akajiona yeye ni mkubwa kuliko Simba. Matokeo yake akawa vile. Nilikwambia siku moja hizi brand mbili Yanga na Simba hakuna mkubwa. Yaani ni Yanga kwanza, Simba kwanza, afu wengine ndo mnafuata.